Hello.
Halo, mambo vipi?
Poa.
Nzula nakupigia kutoka Radio Maisha. Hujambo?
Sijambo.
Ulitutumia SMS mami, ukasema uko na Sizikwi Nayo, tuambie kunaendaje?
Nilikuwa naenda shule hapo form 1 hadi term 2 hivi, karibu term 2 nilipata mimba. Kupata mimba, wazazi hawakuwa wanajua.
Aliyekupachika mimba alikuwa ni boyfriend, ilikuwa ni mtu mnajuana vizuri, ilikuwaje?
Like boyfriend.
No, ilikuwa ni boyfriend. Alikuwa na miaka mingapi na wewe ulikuwa na miaka mingapi?
Mi nilikuwa na miaka 16, pia alikuwa 17.
Ulikuwa boarding?
Hapana.
Ulikuwa day school?
Yeah.
Na yeye pia alikuwa ni mwanafunzi?
Ndiyo.
Na unasema wazazi wako hawakuwa wanajua. Kwa nini wazazi wako hawakuwa wanajua kwamba uko na ujauzito?
Niseme si tumbo yangu ilikuwa ndogo,
So hukuwaambia?
sikuwaambia. Wakaja wakajiseparate hizi mambo za nyumba. Mama akaenda, tukabaki na baba.
Mama akaenda mkabaki na baba. Waliseparate ukiwa uko na mimba?
Ndiyo.
Na wakati wakiseparate hukuwahi waambia kama uko na ujauzito?
Ndiyo.
Mama akaenda kwao, wewe ukabaki na baba.
Ndiyo.
Mko wangapi kwenu?
Tuko watano.
Mko watoto watano.
Ndiyo.
So ukaendelea kuishi wewe, ndugu zako na baba, na unaenda shule tu, lakini uko na ujauzito.
Ndiyo, tulikuwa tu wawili, ndugu yangu anayenifuata
Na wewe.
na mimi peke.
Na huyu boyfriend ulikuwa umemwambia kwamba una ujauzito?
Ndiyo.
Akasemaje?
Aliniambia nisitoe ni mimba yake. Nikae tu na hiyo mimba nijifungue, kama sitaki nimpe alimu.
Oh, yeye atalea.
Ndiyo.
So ukaendelea kwenda shule, uko na ujauzito, mama na baba wameachana, ikawaje?
Niliendelea kwenda shule hadi mimba ikafika mwezi 4 hivi. Tukafunga shule. So nilienda kutembelelea shosho.
Shosho wa mama, shosho wa baba.
Shosho wa mama. Yeye ndiye aligundua nilikuwa na mimba. Akapigia wazazi wangu simu akawaelezea.
Wazazi walipoambiwa uko na ujauzito walireact vipi?
Baba naye alikuwa ameshangaa, lakini alisema wasichana huwa hivi.
Wasichana huwa hivyo.
Ndiyo.
Wanapatapata mimba.
Ndiyo. Nikakaa na hiyo mimba nikajifungua mwezi wa 3.
Na wakati mama amejua kwamba umepata ujauzito alisemaje?
Yeye aliniambia ati nilikuambia nikuwekea sindano ukakataa.
Oh. Mamako alikuwa amekwambia kuwekea family planning?
Ndiyo.
At 16?
Ndiyo.
Kwani ulikuwa umemwambia kwamba unashiriki mapenzi, unashiriki ngono?
Hapana.
Sasa alikuwa anakuweka sindano kwa sababu gani?
Yeye alikuwa anataka tu aniweke juu wasichana walikuwa naweka hiyo kitu.
Wasichana walikuwa wanapata ujauzito sana. So mama akakwambia nilikwambia nikuweke sindano ukakataa. Ehe, alikusupport kwa njia yoyote ulipojifungua?
Alinisupport.
Alikuwa anakuja kuangalia mtoto?
Hajai kuja lakini ananitumia pesa.
Oh, alikuwa anakutumia pesa.
Ndiyo.
Mtoto wako ako na miezi mingapi mami?
Mwezi mmoja na nusu.
Oh, ako na mwezi mmoja na nusu. Umejifungua tu juzi mwezi wa 3.
Ndiyo.
Na mama hajawahi kuja kukuona?
Hajawahi.
Ni pesa tu anatuma.
Ni pesa.
Sasa ndani ya Sizikwi Nayo umetuma SMS ukasema kwamba kuna shida imetokea.
Ndiyo.
Shida ni gani?
Mi kwa upande wangu nilikuwa nataka nirudi shule. Baba pia alikuwa anatamani hivyo.
Baba ako tayari kukusupport urudi shule.
Ndiyo.
Na wewe mwenyewe pia unatamani kurudi shule.
Ndiyo.
Lakini shida iko wapi?
Kwa upande mwingine mama naye anataka niende pale aliko. Lakini baba aliniambia nikijaribu kuenda nitajitafutia school fees na atanisahau kabisa.
So baba yeye yuko tayari kukusupport urudi shule, lakini mama anakuambia uende kule. Mama akikwambia uende kule, anataka uende kule pia usome, ama anataka uende kule ili iweje?
Yeye anataka tu niende tu huko nikae na yeye.
Uende tu huko muishi, si eti urudi shuleni.
Ndio. Ndio.
Lakini baba anakuambia ukitoka hapo kwa boma hakusomeshi.
Anisomeshi.
Na baba akikwambia kwamba yuko tayari kukusupport uende shule, nani atakuwa anabaki na mtoto ukiwa shuleni?
Hiyo ndio shida. Juu nikienda kwa mama, mama kama alikuwa na hiyo hamu ya kunipeleka shule, angenilindia mtoto, lakini kwa baba yeye ndiye anatafuta, anitafutie school fees tena nibakie na mtoto.
Umejaribu kumuuliza baba, okay dadi, mimi niko tayari kwenda shule, but nikienda shule nani atakaa na mtoto?
Nilijaribu kumuuliza, lakini aliniambia mi nataka nikusomeshe, hiyo sasa sitaki kujua.
Na mama ya kijana ambaye alikupachika mimba ama familia yake?
Hiyo sijui kama familia anajua, lakini yeye ndiye anajua.
Oh, kufikia sasa familia haijui kama umepata mtoto.
Ndiyo.
Kijana tu ndo anajua.
Kijana ndiye anajua.
Na yeye anaendelea na masomo.
Yeye alimaliza busy last year.
Oh, amemaliza.
Yes.
Na mbona yeye asikuchungie mtoto uende shuleni?
Yeye hawezi kunichungia juu anataka kuenda shule pia.
Anataka kwenda shule gani? College.
Ndiyo.
Lakini si alikuambia uzae atalea?
Sasa sijui nini mbaya na yeye.
Is he responsible? Anawajibikia mtoto?
Mtoto naye, eh.
Anatuma pesa ya mtoto?
Ndiyo.
Amemwona mtoto?
Bado.
Tokea ujifungue haja kutembelea?
Hajanitembelea.
So hata mtoto jina umempatia jina ya kwao ama kwenu?
Ya kwetu.
Ya kwenu.
Ndiyo.
Okay, hii ni moto sana mami. So ndani ya Sizikwi Nayo ungependaje leo?
Ningependa wanisaidie, wanipe advice nirudi kwa mama ama nikae tu hapa kwa baba, juu nikienda kwa mama sitaenda shule.
Na ukirudi sahii shule unarudi kidato cha ngapi?
Ya tatu.
Unarudi kidato cha tatu.
Ndiyo.
Okay, tutaweka mada yako hewani, of course utasikia msikilizaji atakushauri nini na pia mimi nitakushauri
Ndiyo.
after msikilizaji ameongea. Sawa sawa.
Ndiyo.
Lakini asante sana kwa kufunguka ndani ya Sizikwi Nayo. Tunakutakia kila la heri.
Sizikwi Nayo. Nzula Makosi na Wycliffe Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe nayo.